Katika mfululizo wa vipindi maalum vya Sabasaba 2022. Haya ni maonyesho ya 46 biashara ya kimataifa Dar es Salaam, na kikubwa msimu ndio unaendelea kunoga, ikiwa leo hii ni tarehe 8 Julai 2022. Yapo mengi ya kujivunia ndani ya msimu huu kwa mwaka huu. Tanzania ni sehemu sahihi kwa biashara na uwekezaji. Godfrey Kusolwa, msimu ndio huu. Ndalini Media tunasema popote tunakufikia. Mwenzangu Jackson Sekiete yupo katika baadhi pia mabanda yanayoshiriki katika maonyesho ya mwaka huu. Tutakuwa tukikujulisha nini ambacho kinafanyika. Usiondoke, kaa na sisi. Kilele cha maonyesho ya 46 biashara ya kimataifa Sabasaba Dar es Salaam kimeshafanyika tarehe 7. Kikubwa sasa tunawatembelea wadau wetu kuona tathmini, a way forward, kuna nini ndani ya maonyesho haya. Hapa nilipo ni jengo la Chuo Kikuu Mzumbe. Rose Joseph yeye ni mkuu wa kitengo cha masoko, mawasiliano na masoko wa Chuo Kikuu Mzumbe. Atatupitisha hapa kujua way forward, lakini yale yaliyotokana na maonyesho haya ya mwaka huu.
Asante sana, nashukuru kwa utambulisho. Ni wakaribisha Watanzania wote kwamba bado maonyesho ya Sabasaba yanaendelea na maonyesho hayo yatakwenda mpaka tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka huu, na Chuo Kikuu Mzumbe tunaendelea kushiriki. Na habari njema ni kwamba maonyesho haya yakiwa yanaendelea, ambapo tumekuwa na vitu mbalimbali tunaonyesha, yamekwenda sambamba na matokeo ya kidato cha sita, ambapo wanafunzi sasa wanatafuta vyuo gani vikuu vya kujiunga kwa masomo ya elimu ya juu. Kwa hiyo niwakaribishe sana Chuo Kikuu Mzumbe kwenye banda letu, wataweza kupata elimu na ushauri mahususi kuhusiana na programs ambazo tunazo kuendana na kozi ama combination ambazo wamezisomea katika masomo yao ya A level. Na katika hilo tuna zaidi ya program 33 na tunatoa mafunzo kuanzia ngazi ya stashahada kwa maana ya certificate mpaka shahada za uzamivu kwa maana ya PhD. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote waje wapate mafunzo. Tunasema elimu haina mwisho. Mtu yote ambaye anataka kujiendeleza tunamkaribisha aje kwenye banda letu, tutampa mafunzo, taarifa zaidi. Lakini pia tunafuraha kwamba tunatambulisha kozi zetu mpya tano ambazo kozi hizo ni kuanzia ngazi ya diploma mpaka ngazi ya shahada za uzamivu. Na nitafurahi nizitaje hizo kozi ili kama kuna mtu ambaye alipenda kujiunga au mahususi kwa kozi hizo basi ajue sasa hivi zinatolewa Chuo Kikuu Mzumbe. Tuna diploma in local government management, tuna Bachelor of Public Administration in Youth Development and Leadership, tuna Bachelor of Health System in Monitoring and Evaluation, tuna Masters ya Public Administration in Ethics and Governance, na vile vile tuna PhD in Public Administration, na hii inakwenda kwa coursework na dissertation. Kwa hivyo yeyote ambaye anataka kujiunga na hizi kozi tano mpya ziko tunazitangaza hapa chuo chetu, tunawakaribisha wajiunge, lakini vile vile na kozi zingine ambazo wamezizoea kila siku kwenye sekta ya management na utawala, biashara, uchumi, sheria, mifumo ya afya na kadhalika. Lakini wasahau pia kwamba mbali na hivyo tunaonyesha miradi mbalimbali ambayo Chuo Kikuu Mzumbe inafanya kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa ndani na nje. Tunatoa ushauri wa kisheria bure, lakini pia kwenye maonyesho haya tumekuja na vijana ambao wanasoma, wanaendelea na masomo, lakini wameweza kubuni vitu mbalimbali vya kiteknolojia, lakini vile vile na ujasiriamali. Na hii inaonyesha ni kwa namna gani chuo kinaandaa vijana ambao mwisho wa siku wataweza kujiajiri na sio kutegemea kuajiriwa kama ambavyo tumezoea kuona. Kwa hiyo tutakuwa tumetatua changamoto moja ya ajira kwa vijana kupitia huu mfumo wa mbadala ambao Chuo Kikuu Mzumbe imekuja na tunautangaza na kuwafahamisha wananchi waje waone namna gani ambavyo Chuo Kikuu Mzumbe ni chuo bora kujiunga nacho. Karibuni sana. Tunayo furaha kwamba tulipata wageni wengi sana na mpaka sasa hivi tumetembelewa na watu wengi sana ambao wamependa kujiunga na program zetu, lakini pia tunaona kuna mabadiliko makubwa sana ya Watanzania kupenda kujifunza. Yaani mtu anataka aje aone kuna nini tunafanya, tumesaidiaje, tumepata changamoto zipi, tunaweza tukasaidia wapi, na wale ambao wana matatizo ambao wanafikiri vyuo vikuu vina mchango katika kuyatatua pia tumeweza kuwapata. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ambayo tumeweza kuunganika na wadau mbalimbali ambao wanapenda kujifunza na, lakini kushirikiana na Mzumbe kwamba Mzumbe ni chuo ambacho kina fursa nyingi ikiwemo fursa za uwekezaji. Kwa mfano sasa hivi tuna sera ya uwekezaji ambayo kwenye sera hii ya uwekezaji tunakaribisha wawekezaji ambao wanaweza wakaja wakapatna na Chuo Kikuu Mzumbe wakawekeza kwenye maeneo mbalimbali, biashara, kwenye ujenzi wa mahostels na kadhalika. Kwa hiyo hii ni moja ya fursa ambayo wanaweza wakaipata kwenye banda letu, lakini sio tu banda letu, wakati wowote wanaweza wakatembelea chuo chetu wakaweza kuona na kubaini hizo fursa.
Kwa kumalizia, mipango yenu ijayo sasa mkitoka hapa au mkiendelea kuwa hapa ni nini?
Mipango yetu Chuo Kikuu Mzumbe ni kuendelea kupanuka zaidi, na kupanuka kwetu ni kuendeleza kauli mbiu yetu kwamba tujifunze kwa maendeleo ya watu. Kwa hiyo lengo letu ni kuwafikia Watanzania wengi zaidi mahali walipo, na kama unavyoona sasa hivi tumeanza utekelezaji wa mradi wa HEET ambao ni mradi mkubwa sana unaofadhiliwa na Benki ya Dunia, na huu mradi unakwenda kufungua campus zingine, maeneo campus nyingine mpya Tanga. Tumeshaanza mchakato ya kufungua hiyo campus, lakini vile vile kupanua miundombinu katika Chuo Kikuu Mzumbe, hasa campus kuu. Kwa hiyo lengo letu ni kupanuka, kuongeza wigo wa huduma, lakini vile vile kuweza kupata mrejesho wa wadau wetu ambao wanapata huduma zetu, ili tuweze kuona namna gani ambavyo tutawafikia Watanzania wengi zaidi kwa wakati, kwa kutumia wataalam tulionao.
Na mtu akitaka kuwapata ni rahisi tu eh?
Chuo Kikuu kina campus tatu. Kina campus Morogoro ambayo ni campus kuu, tuna Ndaki, tunaita Ndaki, Campus College ya Mbeya na Campus College ya Dar es Salaam. Lakini vile vile kwa wale ambao watakosa fursa ya kuja kwenye maonyesho ya Sabasaba, tutakuwa na nafasi nyingine ya maonyesho ya wiki nzima pale viwanja vya Mnazi Mmoja kwenye maonyesho ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU, ambapo wanafunzi wote waliohitimu mafunzo ya kuanzia ngazi ya kuanzia kidato cha 4 mpaka cha 6 tunawakaribisha waje. Tutakuwa na wataalam pale, watajifunza na kuweza kupata mwanya mpana tu wa kuweza kujua namna gani na program zipi zitawafaa kujiunga kwa Chuo Kikuu Mzumbe kwa mwaka wa masomo 22/23. Tunawakaribisha sana.
Haya, hiyo ndio tathmini na way forward baada ya kwa sasa maonyesho yakiwa kwenye kilele, lakini yakiendelea hadi tarehe 13 Julai 2022.